Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, tunaambiwa kwamba waasi ambao wamepindua serikali ya Assad walidhibiti vipi nchi hiyo ya Syria. Katika muda wa wiki mbili tu, waasi wa Syria kutoka katika eneo la kaskazini magharibi wameteka msururu wa miji mikubwa kabla ya kufika katika mji mkuu wa Damascus na kumwangusha Rais Bashar al-Assad miaka 13 baada ya kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Katika msafara wa magari madogo pamoja na pikipiki, wapiganaji wakiongozwa na kundi la waasi la HTS walisonga mbele kwa kasi katika barabara kuu ya kaskazini kusini ambayo ni uti wa mgongo wa nchi na kuteka mji wa Damascus bila upinzani wowote. Lakini wakati watu wengi nchini humo wakisherehekea kuanguka katika familia ambayo ilitawala Syria kwa mkono wa chuma, mustakabali haujulikani na ni hali ya mambo bado haijabadilika. Makundi mbalimbali ya waasi yanadhibiti maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Baada ya kuteka mji wa pili wa Syria wa Aleppo mwishoni mwa Novemba, waasi waliendelea na mashambulizi yao wakielekea kusini na kuchukua udhibiti katika mji wa Hama siku ya Alhamisi iliyopita. Hatua hiyo iliendelea kwa kasi huku mji wa tatu wa Syria wa Homs ukianguka siku ya Jumamosi, muda mfupi tu kabla ya vikosi vya serikali pia kupoteza udhibiti katika mji mkuu. Kuanguka kwa utawala wa Assad kulitokana na mashambulizi ya ghafla pamoja na yasiyotarajiwa kutoka katika kundi la HTS, ingawa kundi hilo linadhibiti mji mkuu wa Syria na halitawali nchi nzima. Syria kwa miaka mingi imekuwa ikidhibitiwa na makundi ya waasi ikiwemo kundi la HTS huko Idlib na makundi ambayo yanaongozwa na Wakurdi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, ambayo baadhi yao yamechukua maeneo katika wiki za hivi karibuni. Wanasema hakuna kundi lolote kati ya waasi ambalo linaomboleza kuanguka katika utawala wa Assad, lakini kupata mwafaka kuhusu jinsi ya kuendesha nchi bado kunaweza kuwa ni vigumu kabisa. Na kaskazini mwa nchi hiyo kumekuwa na mapigano kati ya makundi hasimu. Katika mji wa kaskazini wa Manbij kumekuwa na mapigano kati ya wanajeshi ambao wanaungwa mkono na Uturuki pamoja na waasi ambao wanaongozwa na Wakurdi. Pande zote mbili zinadai kuchukua sehemu za jiji pamoja na mapigano ambayo yanaripotiwa kuendelea katika baadhi ya vitongoji. Wachambuzi katika taasisi ya ufuatiliaji wa vita wanasema bado hawafahamu ni nani ambaye anaudhibiti mji wa Manbij. Syria yenye wakazi wapatao milioni 22 iko katika pwani ya mashariki ya bandari ya Mediterania. Inapakana na Uturuki katika upande wa kaskazini, Lebanoni pamoja na Israeli katika upande wa magharibi na kusini magharibi, Iraq katika upande wa mashariki na Jordan katika upande wa kusini. Uturuki pamoja na mataifa yenye nguvu ya magharibi pamoja na mataifa kadhaa ya Ghuba ya Kiarabu yanaunga mkono makundi tofauti ya waasi ya Syria kwa viwango tofauti wakati wa mzozo huo. Wanaharakati wa Hezbollah wenye makao yake nchini Lebanoni ambayo inaungwa mkono na Irani wamepigana pamoja na jeshi katika utawala wa Syria, lakini wamedhoofishwa sana na mzozo wake pamoja na Israeli. Hii imeonekana kuwa ni sababu kuu ambayo imefanya harakati za waasi hao kufanikiwa. Israeli ikiwa na wasiwasi wa kile ambacho inakiita kwamba ni maeneo ya kijeshi ya Irani nchini Syria ambayo imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya jeshi la Syria. Wanasema siku ya Jumatatu Israeli ilisema kwamba imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya Syria ili kulenga maeneo ambayo yanashukiwa kuwa na silaha za kemikali pamoja na makombora. Israeli pia imesema kwamba imetwaa udhibiti wa eneo lisilo na wanajeshi katika eneo la miinuko ya Golani, ikisema kwamba makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa na Syria yameporomoka baada ya waasi kuchukua nchi hiyo. Milima Golani ni milima yenye miamba kama kilomita 60 hivi, maili 40 kusini magharibi mwa Damascus. Israeli anakwambia iliteka eneo hilo kutoka Syria katika hatua za mwisho kabisa za vita vya siku 6 vya mwaka 67 na kulitwaa mwaka 1981. Hatua hiyo haikutambuliwa kimataifa ingawa Marekani ilifanya hivyo mwaka wa 2019.
Katika utawala huo ambao umeangushwa, tunaambiwa kwamba msukumo wa kumwondoa Bashar al-Assad madarakani ulizaliwa huko Deraa katika mji mdogo nchini Syria karibu na mpaka wa Jordani. Tarehe 21 Mei mwaka wa 2011, mwili uliteswa na kukatwa viungo vya Hamza Khalibi mwenye umri wa miaka 13 ulifikishwa kwa familia yake wiki kadhaa tu baada ya kukamatwa katika maandamano ya kuipinga serikali. Kifo chake cha kuteswa kwa kijana na vijana wengine katika maeneo hayo kwa kuandika maandishi ya kumpinga Asadi, wanakuambia kilizua maandamano makubwa na ukandamizaji mkali wa vikosi vya serikali. Ikiwa anakuambia mtu yeyote katika Deraa anapaswa kusherekea kuanguka katika utawala wa Asadi, basi ni familia ya Khatibu. Lakini tulipotembelea leo, hakuna mtu katika nyumba hiyo alikuwa akisherekea. Walikuwa wametumwa tu picha za skrini za hati ambazo zimepatikana katika gereza maarufu la Saidnaya, ambazo zimethibitisha kwamba kaka yake Hamza Omari ambaye pia alikamatwa na polisi mnamo mwaka 2019 alikufa akiwa kizuizini. Mama wa wavulana Samira akitetemeka kwa huzuni aliniambia kwamba alikuwa akimgoja Omari atoke gerezani. Anasema kwamba nilikuwa nikifikiri labda atakuja leo ama kesho. Alisema leo nimepata habari, akiwa amevalia mavazi meusi na tayari akimwombeleza mumewe ambaye alifariki chini ya miezi mitatu tu iliyopita. Alimwomba rais wa zamani Bashar al-Assad mwenyewe ayapitie kama aliyoyapitia kwenye maisha yake. Amesema kwamba natumai kwamba atalipa tu, alisema, na kwamba Mungu atamlipiza kisasi yeye pamoja na watoto wake. Mpwa wake Honsent Khatibu alisema kwamba nyaraka hizo zilichapishwa katika mitandao ya kijamii na watu ambao walikuwa wakimsaka Saidnaya ili kupata taarifa kuhusu jamaa zao. Walilikuta faili la Omari na kulisambaza katika mitandao ya kijamii huku wakijua kuwa ni kaka yake Hamza. Kuanguka kwa Asadi kumeondoa ukandamizaji wa miongo kadhaa nchini Syria, na sehemu kubwa ya watu wa Deraa walikuwa mtaani siku ya Jumapili wakiwa na furaha kubwa wakati wapiganaji pamoja na waasi walipoteka mji mkuu wa Damascus na Asadi kukimbia. Picha za simu za mkononi zilionyesha umati wa wanaume wakikimbia kuzunguka uwanja wa Deraa wakiwa katika furaha tele, wakipiga kelele na kurusha silaha angani. Eneo hilo lilikuwa ni kitovu kikuu cha upinzani wakati wa utawala wa Asadi. Vita vikali anakuambia vimekita katika shule pamoja na nyumba hapa, vijiji baada ya vijiji ambavyo vimeharibiwa na mizinga pamoja na milio ya risasi. Upinzani katika eneo hilo la kusini mwa Syria ni tofauti na muungano ambao unaongozwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu la HTS ambao ulienea kutoka kaskazini na kuchukua mji mkuu wiki iliyopita, lakini wote wawili walikutana katika mji mkuu siku ya Jumapili.